Taarifa hii kule Zambia ambapo raia wa taifa hilo wanapiga kura katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kumpa Rais Hakainde Hichilema muhula wa pili madarakani. Hii ni baada ya kuimarisha uchumi wa taifa hilo la kusini mwa Afrika katika kipindi cha miaka 5 ya awamu yake ya kwanza madarakani. Taifa hilo lenye idadi ya watu milioni 22 linachagua rais, wa bunge na madiwani katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu. Victor Kenani huyu hapana taarifa zaidi.
The polling station open.
Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 12 alfajiri katika maeneo mengi, ila baadhi ya maeneo zoezi hilo lilichelewa. Wapiga kura wengi zaidi ya waliotarajiwa wamejitokeza kuanzia alfajiri hadi muda mchache uliopita vituo vya kupigia kura vilipofungwa.
I feel so happy.
Ninajisikia mwenye furaha sana. Ninashukuru sana kwamba ninaweza kutekeleza haki yangu ya kidemokrasia. Naam, nina furaha sana.
So happy.
So I arrived around 03. I couldn't wait.
Nilifika mapema sana. Nilifika hapa karibu saa 8 usiku na nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Sijalala hata kidogo tangu jana. Nimekuwa nikisubiri siku hii na hatimaye imefika.
Vote and I've done my rights.
We've come to vote.
Tumekuja kupiga kura, tumekuwa tukisubiri siku hii na hatimaye imefika. Kwa hiyo tunatumia haki yetu ya kupiga kura na tunataka kufanya hivyo kwa amani. Tunaiombea Zambia yetu ili kuwe na amani na kila kitu kiende kulingana na mipango yetu ya kawaida.
To the way we've planned.
Rais Hichilema alipiga kura katika kituo cha shule ya upili ya Kabulonga akijiunga na foleni akiwa na familia yake. Katika mtandao wa kijamii, Hichilema amewataka wa Zambia kuendelea kuwa na amani wakati huu wa uchaguzi mkuu. Mgombea wa upinzani Brian Mundubile wa chama cha National Reconciliation Party for Unity and Prosperity NRPUP pia alipiga kura mjini Lusaka katika shule ya sekondari ya Olympia Park. Muda mfupi baada ya kupiga kura, Mundubile amewaambia waandishi wa habari kuwa kura hiyo inamaanisha uwezeshaji wa vijana, wanawake na uhuru wa taifa hilo.
I have just cast my vote.
Nimetoka kupiga kura. Kura hii inamaanisha kurejeshwa kwa amani na umoja. Kura hii inamaanisha kuwezesha vijana na wanawake.
Empowerment of youth.
Takriban watu milioni 7.8 wamejiandikisha kupiga kura. Wanamchagua rais, wajumbe wa bunge lililopanuliwa, mamea, wenye viti wa halmashauri na madiwani wa kata. Wagombea 14 wanapigania urais, lakini kinyang'anyiro hicho kinaonekana kwa kiasi kubwa kama mbio za farasi wawili kati ya Hichilema wa muungano wa UPND na Mundubile ambaye anaongoza muungano wa upinzani akichota uungwaji mkono na chama cha zamani cha Patriotic Front. Uchaguzi huo unatazamwa na wengi kama mtihani wa rekodi ya kiuchumi ya Hichilema. Serikali yake imesimamia urekebishaji wa madeni ya taifa, uimarishaji wa sarafu na kupungua kwa mfumuko wa bei. Hata hivyo, wapiga kura wengi wanasalia na wasiwasi kuhusu gharama ya juu ya maisha na ajira. Matokeo yanatarajiwa katika siku chache zijazo, huku mgombea akihitaji zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa ili kuepuka duru ya pili. Waangalizi wa vyama vya kiraia wameripoti zaidi upigaji kura kwa utaratibu pamoja na baadhi ya matukio ya ucheleweshaji na maswala ya kiutaratibu. Zambia ina rekodi nzuri ya ukabidhi wa mamlaka kwa amani kupitia uchaguzi. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Na mwandishi wa BBC Agnes Penda amekuwa akifuatilia kwa karibu uchaguzi huo wa Zambia na nimezungumza naye muda mfupi uliopita kufahamu zaidi.
Shughuli ya kupiga kura ilikuwa ni kama imeenda vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Wapiga kura walijitokeza mwendo wa saa 12. Kulikuwa na foleni ndefu katika baadhi ya sehemu na kuna sehemu zingine ambapo pia ni kama uchaguzi ulichelewa kidogo kwa sababu moja ama nyingine za kiuratibu.
Naam, je, tume ya uchaguzi Zambia imetoa taarifa yote kuhusu idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura ama kama kumekuwa na matukio yote kama ulivyotaja hapo ya kuchelewa pengine kufunguliwa kwa baadhi ya vituo vya kupiga kura na vitu kama hivyo?
Hizi habari za kuchelewa zimetoka hasa kwa wananchi. Tume ya uchaguzi haijatoa tamko kufikia sasa kuone kama ilikuwa kuhusu hilo ama pia kuzungumzia idadi ya watu ambao wamejitokeza, ila kumekuwa na wapiga kura ambao walijiandikisha kupiga kura leo ni milioni 8.7, laki 7 hivi ambao walikuwa wanatarajiwa kwamba wamejitokeza leo, ila ukiangalia kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kutoka asubuhi hadi wakati ambapo sehemu hizo za kupiga kura zimefungwa vituo hivi.
Penda pengine mshindi wa urais anatarajiwa kuwa na kura kiasi gani ili kuweza kustahili kutangazwa mshindi?
Kulingana na tume ya uchaguzi, asilimia 50 na zaidi ndio mtu anafaa kuwa nayo ili aweze kupata kuwa rais wa nchi hiyo. Ila kama hiyo haitafanyika, basi itabidi uende katika duru ya pili ya uchaguzi kuweza kumchagua rais wao. Watakwenda kuchagua tena. Huo ndio mwelekeo ambao umetolewa na tume ya uchaguzi nchini humo, kama ilivyo katika mataifa mengine ya Kiafrika kwamba wanahitaji asilimia 50 na zaidi kutoka maeneo yote ili ndio mtu apate kutangazwa kama rais wa nchi hiyo.
Tutarajie matokeo kutangazwa lini?
Matokeo rais kwa sasa wanaanza kuhesabu kura hivi sasa, ila katika siku zijazo kama mbili ama tatu, kama ilivyo kawaida katika nchi hiyo, wanatarajia kwamba watatangaza mshindi wa uchaguzi huo. Na hapa Karo ni uchaguzi wa ubunge, uchaguzi wa udiwani na vile vile uchaguzi wa urais. Kwa matokeo yote kwa ujumla yanaweza kutokea pengine siku chache zijazo.
Naam, kwa faida ya msikilizaji, pengine umkumbushe uchaguzi huu una umuhimu gani kwa Zambia, lakini kwa bara la Afrika kwa jumla, kwa nini limemulikwa darubini kiasi hiki?
Zambia inaonekana kama taifa ambalo ni la demokrasia sana. Chaguzi za nchi hiyo hazijakuwa na matatizo mengi kama vile tuseme tetesi za wizi wa kura ama mapigano, vita, vitu kama hivyo. Isipokuwa katika siku chache zilizopita kwa kuna tetesi kwamba baadhi ya wagombeaji walikuwa wanasema wamepokea vitisho, lakini si kawaida kwa Wazambia, na imezoeleka kwamba hata kama mtu ameshinda ama kushindwa katika uchaguzi hakuja kuwa na vurugu kama mataifa mengine. Kwa hivyo ni kama ni mfano ambao watu wanatarajia kuona kwa bara Afrika. Huo ndio umuhimu wake kidemokrasia. Na kwa wakazi wenyewe ni wakati ambapo wanasema wanapima kuangalia masuala ya kiuchumi. Je, yule ambaye atakuja ama yule ambaye atasalia kama itakuwa hivyo, atawashughulikia vipi kiuchumi? Wamekuwa na shida ya deni kubwa sana ambalo serikali jaribu kulipunguza, na wakazi wanasema wanatarajia kwamba huu uchaguzi utaleta mabadiliko makubwa kwa wao.
Nam, asante. Ni mwandishi wa BBC huyo Agnes Penda kama alivyozungumza hapo na mwenzangu Caro Robi. Ukurasa wetu wa Facebook, Emmanuel Kasembe anasema tunaombea uchaguzi wa amani na uhuru kwa ndugu zetu huko Zambia. Asante kutoka Dar es Salaam. Lakini huyu hapa anasema Ezra kutoka Tabora, Tanzania, anasikiliza matangazo haya. Haya, uhali gani Caro Robi? Anakutakia kila laheri uchaguzi huko Zambia. Kefa Obancho Nchiri amekusalimia Caro Robi. Lakini kutoka kule Tanga Umepokea, asante.
Pokea.
Kutoka kule Tanga, asante. Aleni Msambaa anasikiliza matangazo haya. Na kutoka Butembo DRC, Iran na Marekani, jamani, ebu acheni, sitisheni hayo mapigano. Taarifa hizi ziko nyingi msikilizaji, na ujumbe wako pia umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili.
Limeziambia familia kadhaa za Kipalestina kuyahama makazi kijiji kimoja katika Ukingo wa Magharibi. Walowezi wa Israel wameakalia kimabavu tangu Jumapili iliyopita makazi ya Wapalestina katika kijiji hicho. Jeshi lilisema lilikuwa likichukua hatua hiyo kulinda wakazi wa Kusra na kwamba limebomoa vituo viwili ambavyo vimejengwa kiharamu na hao walowezi. Meya wa Kusra ameambia BBC kuwa kijiji hicho kimetangazwa kuwa eneo lililofungwa kijeshi. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
أنا المواطن قصي عبد المنعم وفيق أبو ريدي، إحنا من قصر.
Ni familia za Abu Ridi na Hassan wanaoishi pembezoni mwa kijiji cha Kusra kusini mwa mji wa Nablus zikiomba msaada baada ya kukatiwa huduma za maji na umeme, huku akiba yao ya chakula wakisema kwamba inapungua. Kisa hicho ni cha hivi karibuni na kimeibua tena mjadala kuhusu walowezi kutowajibishwa kwa vitendo vyao na changamoto zinazolikabili jeshi la Israel katika kudhibiti ongezeko la mashambulizi ya walowezi. Video zilizosambazwa usiku zilionyesha zaidi ya magari 10 ya vikosi vya usalama vya Israel yakiwa katika eneo hilo. Abdul Azim Wadi ni meya wa Kusra.
المستوطنين من 2011.
Walowezi wamekuwa tishio kubwa tangu mwaka wa 2011. Wamechoma misikiti kadhaa hapa Kusra. Ghasia zimekuwa zikiongezeka na sasa zimefika kiwango cha hatari zaidi kuliko hapo awali.
Aidha, picha zilizorekodiwa baadaye mchana zimeonyesha msururu mrefu wa wanajeshi wa Israel kwenye barabara inayoelekea kijiji cha Wapalestina cha Kusra ambacho bado kinatangazwa kwamba ni eneo la kijeshi lililofungwa. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti kuwa kambi moja ya walowezi wa Israel iliyokuwa karibu imebomolewa.